Tukufu wa Islam, kwanza mimi binafsi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kifupi tu, nimeona tangazo la Sheikh Kishki na kwa kuwa huyu ni swaiba wangu, basi nikamwambia na mimi leo inshallah nitahudhuria hapa. Mimi binafsi nampongeza sana ndugu yangu kwa sababu kazi anayoifanya ni kazi kubwa. Ni kweli nimeanza kuhubiri Kishki bado mdogo, lakini shekhe wangu yeye amekuwa ni bosi kwa sababu mambo mengi anayajua. Kifupi tu ni washukuru kina mama. Penda kuitumia nafasi hii anayoita Sheikh Kishki, kama alivyosema, hii inaleta umoja katika Uislamu. Na nyie kina mama mkitengekewa na mambo yenu kwa ajili ya Allah, basi jamii itakuwa imetengekewa. Mimi nakutana na mitihani mingi sana ya kina mama, hasa wale wanaosilimu. Kina mama wanaosilimu wanapoingia katika dini wanakuwa hawasomeshwi dini. Unaweza kumsilimisha baada ya miezi 6 tena unamkuta yuko kanisani. Ukimuuliza we vipi, anasema bora huku nilikotoka kwa sababu kule nimesilimu lakini sikuona lolote. Sasa kikubwa ni kuombeni dada zangu, kuna kina dada wengi wamepinda katika dini, hawamo kabisa wala mpango hawana. Kwa hiyo jaribuni na nyinyi kuwafikishia mawaidha, waeleze Mwenyezi Mungu anasema nini, Mtume anasema nini. Na sisi sote tutakuwa mas'uli siku ya Kiyama, tutaulizwa kile tunachokifanya. Unapotembea ukimkuta binti labda mashallah yuko barabarani, unaweza kummudu kabisa ni msichana wa Kiislamu. Ukiangalia jinsi alivyovaa, basi mwite tumwambie, bibia nakuomba mara moja, kuna kadha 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 kadha, Mtume anasema kadha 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 kadha. Wewe si juu yako, juu yako wewe ni kumfikishia, kama vile sisi tunavyowafikishia ndugu zetu wasio Waislamu na wale Waislamu kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine, hili darasa nyinyi mnaliona ni dogo sana, lakini darasa hili ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu fikirieni nyie, toka saa 3 sijui saa 2 mko hapa, kuna mwingine wala mpango wa kufikiria kama kuna Allah yupo hana. Yaani hafikiri kabisa kama mimi natakiwa ni muabudu Allah, na anafanya mambo ya ajabu, anafanya mambo hata ukiyaona we mwenyewe unashangaa. Na katika jamii inayoongoza kufanya maovu, jamii inayoongoza ni sisi tunajidai sisi ni Waislamu, hasa dada zetu. Hebu tuangalie dada yetu mmoja alikuwa akiimba nyimbo yule SNURA. Nimemsikiliza mimi kanda yake moja, nimetaka kulia. Nimeisikia ile kanda, nilikuwa usiku nimekaa nasikiliza yale maneno anayoongea, mimi mwenyewe nimelia. Wallahi wa billahi, anasema hii dunia si chochote. Hata ukiishi miaka 100 unaweza kwenda ukakaa jahannam miaka dahali, itasaidia nini? Mola wangu, na kuomba mimi unisamee na yale niliyoyafanya, na kuomba Mola wangu nisamee mimi na kizazi changu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mbora ni yule anayefanya madhambi akakumbuka alichokifanya akarejea kwake Allah, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Akafanya toba, toba tanasuha, toba ambayo yale uliyoyafanya huyarejei. Tumuombe Allah, tumuombe ndugu yetu, dada yetu, Mwenyezi Mungu awe amemsamehe madhambi yake, kwa sababu alichokifanya ni kikubwa. Kuna msanii mmoja alikuwa akicheza na yule Ray, alifatwa siku moja akaulizwa, wewe unaonaje kuhusu yule Snura kuacha nini? Akasema mimi siwezi. Unaachaje usanii? Umeona, unaachaje usanii? Usanii unahitaji hata wazee. Kwa hiyo mimi nitazeeka, lakini nitaendelea kusanii, kwa sababu hajui kinachoendelea. Yaani kilichoko mbele yake hakijui. Lau angejua kilichoko mbele yake ni nini, maneno yale asingesema. Haya, dada zangu, mama zangu, ndugu zangu, ni mambo ya kuzingatia makubwa. Darasa hili ni muhimu. Nimpongeze ndugu yangu Kishki. Kishki kwa wale hatulii. Zamani Kishki alikuwa hatoki hapa. Alivyoona mimi natoka toka na nini na nini. Sasa hivi Kishki utamwona yuko Uganda. Kishki utamwona yuko Burundi. Utamwona Kishki yuko huku. Wewe ukikaa utaona kama vile anapoteza muda, lakini yeye anatafuta akhera. Hakuna kitu bora kuliko akhera. Duniani dada zangu tunapita. Duniani dada zangu tuko muda mchache. Duniani dada zangu wallahi wa billahi si lolote si chochote. Mimi nimeanza kuhubiri na miaka 20. Nimeanza kuhubiri na miaka 20. Nimeanza kuhubiri mimi na ndugu zangu wengi wameshatangulia mbele ya haki. Mimi nimeanza kuhubiri, nimepata mambo makubwa. Nimepata mambo mengi sana ya kuweza kukatisha tamaa. Lakini wallahi namuomba Allah bado ananipa umri. Na nyinyi nikuombeni, msikate tamaa na umri. Njoni msome, njoni darasani. Na haya mnayoyapata hapa, ukienda ukiyazungumza nje, na wale wakaenda wakazungumza nje, na wale wengine wakaenda wakapeleka kule, basi wewe kote unapata thawabu. La mwisho ni kuombeni kikubwa, kama alivyosema Kishki, ni umoja na ushirikiano. Kuna watu wengine hii kazi tunayofanya na ndugu yangu Kishki wanatusema mengi. Kwa mfano, angalieni jana katika mashindano ya Qur'an. Hebu angalieni wale kina dada, wale kina dada maskini, wengine wametoka Russia, wengine wametoka Marekani, wengine wametoka. Kilichowaleta Afrika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jiulize wewe, masafa ya kutoka Russia, masafa ya kutoka Marekani, wamefika Tanzania alafu wameisoma Qur'ani. Kila herufi moja waliyesoma wamepata thawabu ngapi? Alafu yale masafa aliyetoka kule mpaka hapa, thawabu ngapi umepata? Na wewe uliyehudhuria pale ukasikiliza herufi moja ya Qur'ani. Allah anaposema, inaposoma Qur'an, nyamazeni mpate kurehemiwa. Herufi moja ni thawabu 10. Tumuombee ndugu yetu Kishki, haya mashindano ambayo anayaandaa kila mwaka, basi Mwenyezi Mungu amwangalie, Mwenyezi Mungu ampe umri, Mwenyezi Mungu ampe umri, umri ambao uliyekuwa mwema, asipe umri ambao baadaye kama watu wengine. Maana kuna mwingine anaweza ukapewa umri ukawa hauna thamani yoyote duniani. Na mimi vile vile naombeni mniombee dua, kwa sababu kazi zangu mimi ni za kutoka kwenda kutangaza kazi ya Allah kama alivyosema shekhe, na mtuombee dua na shekhe wetu huyu. Jambo hili Mwenyezi Mungu atupe nalo umauti, yani Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa tunafanya kazi hii, na Mwenyezi Mungu sote akatuandalie makao ya Jannat Firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sinakuwa kuna mmoja hivi akaufanya Uislamu kuwa ni ushamba, akasema alikuwa shambani, sasa narudi mjini. Akakuja kujua siku ya Kiyama kwamba alikuwa shambani, alikuwa mjini.
Naam, naam, naam.
Idha nkasara aljidaru wanala alghubaru satarifu yawmaha amamaka farasun am himaru, ukuta utakapovunjika, vumbi likatimka mbele yako, kukawa kuna vumbi kubwa, Siku hiyo ndio utajua mbele yako kulikuwa na punda au farasi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo naomba kina mama na watuma, mtafuteni SNURA, mwambieni shekhe anakuita.
Naam.
Sawa? Wiki hii inayokuja mniombee dua, nimealikwa Tanga. Na kina mama wameandaa muhadhara mkubwa Alhamis inayokuja Tanga mjini. Sisi huko kote kwa mashallah tabarakallah, watu wanatupenda, watu wanatufuatilia, watu wanatugombea.
Naam.
Sasa nyinyi muone thamani hiyo, tunapowaita mutuitikie. Sisi tunawaitia dini, tunawaitia kuwapa mawaidha. Mimi nina kazi zangu leo Jumapili na mimi natakiwa nipumzike, lakini usema hapana, mapumziko ni kiyama, na tunazo time nyingi za kupumzika, so lazima nipumzike muda huu. Tapumzika hata saa 10, tapumzika hata baada ya lunch.
Naam, naam.
Tumeelewana kina mama eh? Kwa hiyo atafutwe kabla ya muhadhara ujao. Nikirudi Tanga aje ofisini tuzungumze naye, tumpongeze, tumpe moyo, ajiunge na umoja. Sawa kina mama? Lakini pia muwatangazie na kina mama wenzenu, muwaunge katika huu umoja, umoja wa kheri. Umoja huu tusaidiane kwenye raha na shida, kama kuna msiba, kuna harusi, tusaidiane.
Naam.
Nendeni mkakae nyinyi mfikirie mfanye nini, alafu sisi kama taasisi pia tutasema na sisi tutawasupport kwa kitu gani. Sawa? Kadri Allah atakapotupa fursa katika maisha tukapata kupeleka watu hija au umra, tutaileta kwenu nyinyi. Wa kwanza ni nyinyi hapa.
Naam, naam.
Natupa maswali yangu ya kiuchokozi, ukipata bibia umepata wewe. Na sisi Al-Hikma Foundation hatuna longolongo, tukiahidi tunatimiza. Ingieni Kishki TV muone waliokwenda umra mwaka huu na hija. Hija watu 12 na umra watu karibia watano, mmoja ndo kabaki, amiri wa jai ataondoka mwaka huu na yeye Watemeke. Tumeelewana kina mama eh? Huu ndo udugu katika Uislamu, tushikamane, tuwe pamoja.